Vitani, anaandikia barua, anawaambia kwanza, wakati wanakwenda anawaambia nendeni, lakini hakikisheni myaogope madhambi mnayofanya kuliko mnavyowaogopa maadui. Na baadaye anawatumia barua baada ya kuona wamechelewa sana, anasema mmechelewa sana kuteka huo mji, hakuna lililosababisha mchelewe isipokuwa ni maasi mliofanya. Na wakati nikikaa nasema tampo tunakwamba kuna kitu tunakosea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hiyo mlango unakuwa bado haujafunguka. Tukitaka tusitake, ndugu zangu, ni lazima tuleane katika misingi hii ya kidini. Kwa kumalizia, ambalo linaendana na hili hili, silsila ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ametaja wazi kabisa, na hii aya mara nyingi mimi hupenda kuisoma. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhi ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Ni maneno ya mashekhe, lakini tasummarize msingi wa da'wa wa Kiislamu, methodology. Anasema yuallimuhum, no, yatlu alayhi ayatihi, anawasomea aya, anawaita. Namba 2, na ndo formula, anasema wayuzakihim, anafanya tazkiyatu nafs, watu wanasafishwa, hatupaki mafuta kabla ya kuoga, wanatakaswa nafsi. Sheikh alikuwa anazungumzia ucha Mungu. Mimi sitaki kugusa mada zenu, lakini nataka niwaambie wangapi leo, hebu jitathmini wewe mwenyewe tangu asubuhi mpaka muda huu, ni nani ambaye hajaambiwa maneno ya kusengenya? Jitathmini tu hapo ulipo. Yawezekana wewe hujasengenya, lakini habari ya mtu kukuhadithia habari ya mtu mwingine, hebu jitathmini, wangapi haijatokea? Unaweza ukauona huo mtihani, pengine hatufanyi madhambi makubwa, Sheikh amesema, lakini unayaona hivi viudhaifu vidogo vidogo, na tukivilea basi vinakuja kudhibiti katika mambo makubwa. Inshallah tulisema kwamba kabla ya kwenda kwenye sala, basi alau tupate dakika 5 kila mmoja afanye adhkari na istighfari zake binafsi, alafu inshallah baada ya hapo tutakwenda kwenye swala ya magharibi pamoja na iftari. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa muhtasari ya kwangu ni hayo, na kama tunaridhia basi hawa maulama na wengineo tukikutana tena hata katika hii Ramadhani au hata wakati wa Idi, tutawaalika watakuja kuzungumza nasi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.